Habari za wakati huu popote pale ulipo mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Jacqueline Kombe.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Tuanze na habari Tanzania ambapo wakati dunia ikiadhimisha siku ya hali ya hewa, mila na desturi pamoja na uvunaji wa mkaa usioendelevu unaelezwa kuchangia uharibifu wa misitu na kupelekea ongezeko la joto katika baadhi ya maeneo nchini. Tuungane na taarifa ya Ntibashima Edward inayosomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Mataifa mengi ulimwenguni yanalalamikiwa kwa kuzalisha moshi mwingi viwandani wenye kemikali na kuharibu tabaka la ozone. Lakini kwa nchi za dunia ya tatu ikiwemo Tanzania, shughuli za binadamu ikiwemo uchomaji wa misitu zinatajwa kuchangia ongezeko la joto. Balozi wa kampeni ya Mama Misitu Asha Salim amesema baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo huamini kuwa moto ukiwaka eneo dogo, maisha ya aliyechoma eneo hilo ni mafupi.
Msitu ukawaka kwa mbali, labda umechoma hapo ukaenda mpaka kule mbali, wanakuambia ati mtu anaamini kwamba ana maisha marefu, kwamba ataishi maisha marefu. Lakini kama akichoma ukaenda hatua tano moto ukafa, anaamini hataishi maisha marefu. Au mtu anakuambia ninajaribisha na testi mkono, kwamba nina mkono mzuri, yani nina bahati.
Uvunaji wa mkaa usioendelevu unaelezwa kuchangia pia ongezeko la joto nchini. Lakini je, kuna uhusiano gani baina ya misitu na ongezeko la joto hilo?
Swala la ongezeko la joto duniani ambalo kwa kiasi kikubwa linachangiwa na kutokuwepo kwa misitu ya kutosha, kwa maana ya shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye uharibifu wa mazingira. Ukienda Kilimanjaro, kuna Kilimanjaro National Park KINAPA, wanajitahidi kuangalia ni kwa namna gani wanapunguza ukataji wa misitu ili kuendelea kuhifadhi mlima Kilimanjaro ili uendelee kutoa barafu.
Katika kukabiliana na ongezeko la joto, mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imeihamasisha jamii kuendelea kuzingatia utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti.
Kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa duniani, na kwa sababu ya mabadiliko haya yanasababisha joto kuongezeka, yanasababisha matukio ya ukame kuongezeka, yanasababisha matukio ya mafuriko kuongezeka katika maeneo mengi hapa duniani.
Siku ya hali ya hewa duniani imeambatana na kauli mbiu isemayo joto kali, ukame, mafuriko, kabiliana na mabadiliko yajayo.
Mazishi ya baba mzazi wa mbunge wa jimbo la Kibamba John Mnyika, Mzee John Dalali aliyefariki dunia Machi 22 mwaka huu yanatarajiwa kufanyika kesho katika makaburi ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Azizi Kindamba amezuru kwenye msiba huo na hii ni taarifa yake inayosomwa na Tamimu Adam.
Binadamu ameumbiwa hatua tatu muhimu katika maisha. Kwanza huzaliwa, baadaye hukua na kuishi hali tofauti tofauti, na hatimaye hufariki dunia. Kwa mzee John Michael Dalali ambaye ni baba mzazi wa mbunge wa jimbo la Kibamba John Mnyika, Jumanne ya Machi 22 mwaka 2016 ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya safari yake ya maisha hapa duniani. Lucy Dalali ni mjane wa marehemu, anaeleza jinsi mumewe alivyopatwa na maradhi hadi mauti yanamfika.
Akaamka akaketi, mimi nilikuwa nimelala, akaniamsha, akaniambia nisaidie, akakohoa tu kidogo, baadaye akawa kama ana uchovu, analala tena kitandani.
John Mnyika ni mtoto mkubwa wa marehemu, anaelezea historia fupi ya baba yake na jinsi alivyochangia kwa kiasi kikubwa harakati za maendeleo.
Amefariki akiwa na umri wa miaka 72. Amefariki akiwa amestaafu kazi zaidi ya miaka 10 iliyopita. Lakini katika utumishi wake baada ya kumaliza masomo ya uhandisi huko Uingereza, amekuwa mhandisi wa umeme wa makampuni mbalimbali.
Na kisha akaweka wazi ratiba ya mazishi ya mzee John Michael Dalali.
Tunazika kesho tarehe 24 katika makaburi ya Chang'ombe Madukani saa 7 mchana. Lakini kabla ya maziko kutakuwa na ibada ya maziko ambayo itafanyika kanisa Katoliki parokia ya Mtoni.
Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita ni miongoni mwa waombolezaji wa msiba huo.
Kumpoteza mzee unakuwa katika wakati mgumu sana.
Sisi kama chama na mimi kama serikali nimefika hapa angalau kumliwaza ndugu yangu kwa hiki ambacho kimempata.
Umetangulia mzee John Michael Dalali, hakika kila nafsi itaonja umauti. Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group unatoa pole kwa wafiwa na Mungu awape nguvu katika kipindi hiki cha maombolezo.
China ni miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi na hivyo mataifa mengi kupenda kushirikiana na nchi hiyo katika nyanja mbalimbali hasa kibiashara. Lakini licha ya wingi huo wa watu na utavutiwa na hali ya usafi ikilinganishwa na jiji la Dar es Salaam lenye watu milioni 5. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anakutana na balozi wa China nchini Tanzania Xiao Fan ili kupata mbinu za kulibadilisha jiji la Dar es Salaam kuwa katika hali ya usafi.
Nina changamoto ya madawati, kwa hiyo siwezi kukaa kimya wakati najua kuna wadogo zangu wengi wanakosa mahala pa kukaa na wengi wao wakikaa chini. Lakini pia nimemweleza changamoto ya usafi kwamba mji wetu sasa tuko kwenye kampeni ya usafi. Ningependa kuona katika makampuni yaliyopo tupate baadhi ya makampuni kutoka kwao pia yanayoweza kufanya usafi huu kawepo, kwa maana ya kuchukua uchafu tunaoona na kutengeneza mbolea, lakini pia na kutengeneza umeme.
Licha ya kuzungumzia masuala hayo, Makonda pia anafadhaishwa na jambo.
Ni matamanio yangu tujenge jengo moja kubwa au tujenge hospitali maalum kwa ajili ya akina mama na watoto kwa ajili ya kujifungua na nini, angalau na vitanda si chini ya 500 na sehemu za kufanyia operation hata kama vitanda 50. Kwa hiyo wanaweza kuingia pale wakawa ni sehemu yao maalum kwa ajili ya shughuli kama hiyo.
Balozi wa China ameeleza nchi yake iko tayari kushirikiana na Tanzania kutokana na uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na China.
We have a kind of traditional friendship between our two countries. The friendly relations between China and Tanzania was initiated by the founding father of President Nyerere and Chairman Mao Zedong during the 60s of last century.
Mwana Dar es Salaam, ona aibu kukaa kuishi kwenye mazingira machafu. Weka eneo lako safi kwa afya yako bora. Na hivi sasa tuungane na Jicho la Mwewe ambalo kawaida yake ni kupita huku na kule na kile ambacho litaona. Tutazame sasa kupitia Habari Clouds.
Mwewe anafahamu vizuri sana uwezo wa vijana wa Zanzibar katika kucheza mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Sifa hiyo Mwewe anaifahamu vizuri. Lakini mafanikio hayo yalitokana na uwekezaji wa watoto wadogo katika kucheza mpira. Sasa mbona mambo yamebadilika namna hii? Yaani sasa wachezaji wa kesho hata viwanja hawana. Yaani wanacheza mpira kwenye mazingira magumu kweli kweli. Hebu waoneni hao. Hivi ni kweli kuna uwezekano wa kupatikana wachezaji wa kimataifa baadaye hapo? Angalia magoli hayo. Umeona? Na huo uwanja wote umemegwa na uliobaki milima milima mitupu. Sasa hebu waangalie vijana miguuni. Hivi Mwewe anawauliza, tangu lini mtu akacheza mpira na kubadhi? Kwa ufupi, kwa inavyoonekana sasa, uwekezaji wa vijana kwenye mpira ni mdogo mno, na kama wahusika mutawadharau watoto hawa, basi baadaye msilalamike, sababu umri huo ndio unaomtayarisha kijana kuwa mchezaji bora baadaye. Watayarisheni vijana wawe wachezaji bora, isiwe maneno yale ya zamani, kufungwa tumefungwa lakini chenga tumewala. Hayo hayapo tena sasa. Kutoka Zanzibar Mwewe anaruka sasa huyo.
Mwewe ametukamilishia habari Tanzania na punde nitakuja na habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.